Mimi nataka kuambia Nakhumicha, wewe kwanza ututolee digrii yako ya shule. We mwenyewe hukusoma, unakula mshahara kushinda daktari mwenye amesoma miaka 8 kwa shule, alafu unakuja hapa unakuja kutuletea kipindi. Sisi tunajua na tunajua mzuri sana Nakhumicha ni girlfriend ya Wetangula, na mwenye alimweka hapo ni Wetangula, hakuna mtu mwingine. Na Wetangula ndio naonanga Nakhumicha kila saa akisimama anasema ati wewe Wetangula, wewe ndio ulifanya mimi nikakuwa CS. Mimi nawauliza, kuna mwanaume kweli tu anaweza kuchukua tu mwanamke akamweka kitu kubwa bila malipo? Kunayo? Si lazima Nakhumicha alilipa. Hakuna kitu kama hiyo, lazima alilipa. Na unajua kuna namna mingi ya kulipa, si mnaelewa? Sitaki kusema juu Wetangula anaweza nifuata. Eh? Na unajua hii maneno, madaktari wanaumia saa hii, wananchi wanaumia katika hospitali. Hapa Mama Lucy saa hii ukienda hakuna daktari hata mmoja, sababu Nakhumicha ameshindwa kuongea na madaktari. Ukienda Mama Lucy saa hii wale watu wanaumia ni wale hawana pesa. Wale matajiri wanaenda Nairobi Hospital, wanaenda Aga Khan, lakini hawa mende wote wanaumia hapa Mama Lucy, wanaumia hapa nini Kenyatta. Na Nakhumicha yeye na boyfriend wake, baadaye aenda aongee boyfriend wake wakuja wasuluhishe hii maneno ya madaktari. Nakhumicha, Wetangula amemwambia eti aite lawyer waende wasuluhishe maneno ya madaktari.
Na wagonjwa wa corona ukikufa huko bado.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais William Ruto, mimi nakuomba kitu ya kwanza, Nakhumicha vuta kazi. Ajui kazi ambayo anafanya kwa hiyo ofisi. Mtu mwenye hawezi kusuluhisha shida za health afai kukua minister hata kidogo. Hata afadhali wangechukua nguruwe ikuwe hapo kwa minister kuliko kuchukua Nakhumicha akuwe minister hapo. Sisi saa hii mimi nimepatana na msichana mmoja ameumia mguu, amevunjika mguu. Anaenda Mama Lucy anaambiwa ati hakuna madaktari wa kumsaidia. Alafu Nakhumicha anataka tumupenye meno ati kwa sababu ni girlfriend ya Wetangula, ati sisi tumuache aendelee kuumiza madaktari. Mimi nataka kuambia madaktari hivi, mumefanya mzuri kutuambia Nakhumicha hakusoma, na kweli hana degree, Nakhumicha hana. Nasikia ati alienda polytechnic, atuambie ni polytechnic gani hiyo alienda. Sababu wewe Nakhumicha, kitu ya kwanza unajua tu kupeana mipira kule Trans Nzoia ati watu wacheze mpira, kumbe uko na idea. Wewe unatumiwa na Wetangula ati ndio uende usimame kiti kule Trans Nzoia. Wacha nikuambie Nakhumicha, wewe huwezi kupata kiti Trans Nzoia, huwezi, hata mvua inyeshe, hata ushikane na Wetangula, Wetangula alale Trans Nzoia na aende kwa waganga, mimi nakwambia huwezi kupata. Wewe kwanza, kitu ya kwanza wakutoe uende nyumbani tukusahau. Hii urafiki kwa kazi ya serikali, sijui William Ruto sijui anangoja nini. Na William Ruto ndiye alituambia mzuri sana, hataki mchezo katika kazi yake. Kama CS haezi kazi aende nyumbani. Nakhumicha si ni wa kwanza. Uwefwe niye ni mtoto wetu, mimi siwezi mkataa, lakini kama hawezi kufanya kazi lazima akwende nyumbani, atupembelezi mtu. Saa hii Kenya mzima watu wanaumia sababu ya Nakhumicha. Nakhumicha akwende nyumbani. Mimi maneno ingine mimi nataka kuongea ni hii. Unajua mimi ni mtu wanatembea, na mimi nataka kuambia mtoto wetu Natembeya, tembea kabisa Western, hakikisha kuwa ya kwamba tumemaliza hao watu wanajiita Wetangula na Musalia Mudavadi. Lazima hao watu wakome, wametusumbua sana hiyo eneo. Saa hii sisi tunataka kuhakikisha kuwa jamii ya Western inakuja kuongea kwa lugha moja. Tukisema left, unaangalia hivi Natembeya ameangalia wapi, unaenda pande hiyo. Tunataka 2032 Muluya ndiye atakuwa rais. Lakini wacha nikwambie, hata kuwa Musalia Mudavadi, hata kuwa Moses Masika Wetangula, wale watu Wamekuwa mwingine anaongoza Wabukusu 200 kule Bungoma, mwingine anaongoza Maragori kule Kakamega. Hao watu they are not leaders. Hao watu wamekuwa wanatufanyia hivi divide and rule. Mwingine anaongoza Wabukusu, mwingine Maragori kidogo. Mwingine ako na MP watano, mwingine ako na MP wawili. Hao watu wanaweza kuwa viongozi wa wapi? Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, tafadhali tuwaachie tupambane na Wetangula na Musalia Mudavadi. Usiingililie, sababu nimesikia anakuanga ati analeta fujo kidogo, ati ndio watu wamuogope huyu Wetangula, ati ndio watu wamuogope, ati Natembeya aingize baridi. Mtoto wetu Natembeya, usijaribu kuingiza baridi. Pambana na hao watu mpaka tuone kuwa Ford Kenya imekufa. Sisi yani sisi watu wa Western, kwani tuliumbwa tu kukua kwa nyumba moja? Ati imagine mimi kutoka nizaliwe nilipata Ford Kenya, ati bado ninaambiwa niishi kwa Ford Kenya.
Kawuono dakika achiel dhi Akoloso. Dakika achiel
Kwani mimi siwezi kujijengea nyumba? Bwana, mimi nataka kuambia Waluhya, saa hii Natembeya tuko nyuma na yeye kuweza kuhakikisha ya kwamba Waluhya tafadhali.
Dhi adhiya sama gari salama.
Na mimi nataka kuongelesha watoto wetu, na munisikize kamili watoto wetu, munisikize kamili watoto wetu tafadhali, tafadhali.
Awacho dakika achiel. Ka kalo dakika achiel tikawo. Kokalo tikawo.
Maneno saa hii ya siasa ya ODM imeisha. Baba tumesaidia yeye, ameenda AU.
Umesaidia Raila nini kukaa wewe?
Saa
Wewe wacha kusema utaharibu hii kitu umesaidia.
Bwana unaongea tena mbaya hapa. Wewe unaongea mbaya hapa tena.
Umesaidia Raila
Umesaidia baba na nini?
tumesaidia baba ameenda AU.
Wewe hii kitu tutachukua.
Umesaidia Raila na nini?
Wacha kusema hapa tu.
Wewe hapana, wewe lete
Wewe jamaa
Tumesaidia baba
Wewe
ongea.
ameenda AU.
utatoka hapa. Ati umesaidia baba.
Waluhya saa hii,
Wewe uko na nini? Wewe uko na nini ya kusema Raila?
Wewe utakuwa yupi?
Waluhya saa hii, Waluhya saa hii,
Bwana wacha mtakata hii kitu.
Wacha hiyo kitu.
Wewe uko na
Ati amesaidia baba.
una
Waluhya.
Umesaidia baba na nini wewe?
wacha nini usikize.
Ati umesaidia baba.
Umesaidia baba na nini wewe?
Umevaa long ya 20 unakuja na unasema.